Kwa mechi nimeiona kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90. Kiufupi nafurahia ushindi huu ambao hauna kipimo. Aisee, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Chuse, mimi ni mshabiki wa Simba. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, full game, yani game tough. Kilichotumika tu ni mbinu. Mwalimu wa Simba alikuwa na mbinu nzuri na kiukweli mchezo ameuweza, ila tu ni makosa madogo madogo ya kibinadamu kama jinsi umevyoona, yani kama ni ya kupewa. Kwa hiyo hatuwezi kusema chochote. Ni miongoni mwa mitego kama mitego mingine, na ni miongoni mwa nafasi ambazo kama nafasi zingine mtu akipata lazima uitumie. Ndio kitu ni sibezi kikosi, yani kwa maana watani wenzangu mimi wako vizuri sana na wamejitahidi na waendelea kujitahidi. Bado kikosi bora, mimi nitakiwa niendelee tena kujipanga. Ina maana kama jinsi ambavyo tunasema tunajijenga na ndio tunaendelea kujijenga.
Kwa majina naitwa G-Boy mtaalamu, ukipenda niite James, nimetoka kuangalia mechi hapa. Nimefurahi kwa ushindi ambao tumeweza kupata. Ushindi kweli mpira ulikuwa ni mgumu kwa sababu Simba wamejitahidi kucheza na nafasi ambazo wamezipata wameshindwa kuzifanyia vizuri, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwao, kwa tumeweza kupata ushindi, tunafurahi kwa hilo. Ule mchezo ulikuwa ni mgumu kusema kweli, mwamuzi alikuwa na mwamuzi na kama ameweza kuamua kwamba sio penalty kwa sababu yeye ndio anaijua, kwa ameamua kwamba sio penalty, hatuwezi tukasema kitu kwa sababu ameamua mwamuzi, ni yeye ndio ameamua.
Mchezo wa leo nilikuwa najua kabisa ushindi ni lazima, lakini hawa Simba walikurupuka mwanzo. Nikamwambia tulieni, naona mnahema sana, ushindi ni wa kwetu tu.
Kwa jina naitwa Shabani Huseni. Bwana, kwa mchezo wa leo wa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, ni mchezo ambao umenifurahisha sana. Mimi ni mwananchi kindakindaki ambao nimefurahishwa na timu yangu, na mimi niliwaambia kwa Yanga hii dabi ya Kariakoo hakuna tena, na ndio nawafikishia mashabiki wa Simba kuanzia leo watambue hakuna dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga. Dabi ya Kariakoo imekwisha. Hii ni mara nne na tunamtandika. Kwa mpaka leo mashabiki wa Simba na wana Simba nawaambia dabi ya Kariakoo imekwisha leo. Tukicheza na Simba tunacheza na timu zingine za kawaida, sio dabi ya Kariakoo tena. Hiyo imekwisha.
Kwa majina naitwa Tawakali Omari. Mimi mshabiki wa Simba. Kiufupi mpira ulikuwa umetoka baada ya Musa Kamara kuruka. Mpira ulikuwa umetoka, Max Nzengeli akafanyaje akamalizia. Kiufupi kwa muonekano wangu mimi sio goli. Sio goli. Hujuma zile. Penalti? Ah, hamna pena. Refa alikuwa sahihi kutokuweka pena.
Sikiliza. Wewe umesema mechi ya leo haujalizika.
Sijalizika.
Sababu gani haujalizika?
Sijalizika kwa sababu mpira umetoka. Chama kapiga Musa Kamara karuka, mpira umetoka kabisa nje ya chaki.
Wewe umeshuhudia mpira umetoka.
Mimi nimeshuhudia mpira umetoka.
Kikosi chako unakiamini?
Ndio nakiamini.
Hivi mchezaji gani pale unamtoa Simba unamleta kucheza Yanga?
Yusuf Kagoma nitamleta Yanga.
Yusuf Kagoma ukimleta Yanga, anamtoa nani pale Yanga anaingia Kagoma?
Atamtoa Mudathiri haya.
Unaanza kufikiria sana. Unaanza kufikiria sana ndugu yangu.
Hamna, atamtoa Mudathiri haya.
Pale bado ndugu yangu.
Asante sana. Hamna, hamna.
Pale kwa kikosi ya Simba hakuna mchezaji unaweza ukamtoa mchezaji wa Yanga ukamleta wa Simba pale.
Nakwambiaje? Ligi kuu ya Tanzania mikutano ni miwili miwili.
Miwili. Ndio.
Bado ligi haijaisha ndugu yangu.
Ila tukubaliane, dabi ya Kariakoo imekwisha leo. Tukikutana na wewe tunacheza mchezo wa kawaida.
Hapana, hapana. Hapana. Hapana, hapana, hapana.